Karibu tujifunze, na katika eneo letu la kujifunza leo tutazungumzia ratiba ya chanjo kwa kuku. Yaani nitakuonesha ni ratiba ipi unatakiwa uifuate ya kumpa chanjo kuku kuanzia siku ya kwanza hadi mwisho. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe kama hujasubscribe, ingia katika channel yetu ya YouTube, andika Rubaba Imani then subscribe ili uweze kupata elimu hii na mafundisho mengine mengi. Lakini pia napatikana Blue Sky Radio, unaweza ukawa unanisikiliza kila siku ya Jumatatu kwa saa 1 jioni kwa muda wa Kitanzania na saa 5 asubuhi hadi saa 6 kwa muda wa Houston, Texas. Kwa hiyo pia unaweza ukanipata huko kwa ajili ya kujifunza mengi. Na bila kupoteza muda nitazungumzia ratiba ya chanjo kwa kuku. Kwa hiyo siku ya kwanza kwanza anapokuwa ametotolewa kuku au kifaranga cha kuku, anatakiwa apewe glucose ili muwezeshe kumpa nguvu na kuweza kumwezesha yeye kuweza kuishi. Na hiyo glucose anatakiwa apewe kwa muda wa masaa 2. Na then baada ya hapo unaweza ukampa mchanganyiko wa vitamin. Lakini pale kuku anapokuwa au kifaranga anapokuwa ametotolewa, anatakiwa achomwe chanjo ya au sindano ya Marex, na hiyo anachomwa kwenye bawa kwa kutumia sindano maalum iliyotengenezwa kwa ajili ya kumpatia hiyo chanjo ya Marex. Na baada ya kupewa hiyo chanjo ya Marex, siku ya 7 huyu kifaranga anatakiwa apewe chanjo ya Newcastle au chanjo ya kideri. Na hiyo chanjo inapewa kwa kupitia maji safi na anatakiwa apewe kwa muda wa masaa 2. Then baada ya hapo inatakiwa imwagwe na baadaye unaweza ukampa mchanganyiko wa vitamin. Na baada ya kumpa hiyo chanjo ya kideri, siku ya 14 pia anatakiwa apewe chanjo ya, I mean apewe chanjo hiyo ya gumboro, na pia inapewa kwa njia ya maji safi. Na yenyewe ni vile vile pia unampa kwa muda wa masaa 2, unaweka ndani ya maji kwa muda wa masaa 2, then baada ya kunywa, baada ya hayo masaa 2 unamwaga. Na baadaye pia unaweza ukampa vitamin. Baada ya siku ya 14 kumpa saa hiyo gumboro, siku ya 21 pia unatakiwa urudie chanjo ya Newcastle, na utaratibu ni ule ule pia, unampa kupitia maji. Na siku ya 28 unatakiwa umpe mchanganyiko wa vitamin, na pia hivyo hivyo unampa kwa kupitia maji, lakini zingatia maji yawe safi, sio maji yawe chafu, yawe machafu. Zingatia sana maji kuwa safi. Wiki ya 6 hadi wiki ya 8 unatakiwa umpe kinga ya Fopox au ndui. Unakisha mpa hiyo kinga ya Fopox au ndui, lakini pia hii kinga hutakiwi kumpa mtu kama huna utaalamu wa kumpa. Kwa hiyo unatakiwa unaweza ukamtafuta daktari wa eneo lako, daktari wa mifugo wa eneo lako kukusaidia katika kumpa hii kinga ya Fopox au ndui. Lakini pia wiki ya 8 na kuendelea unaweza ukampa chanjo ya minyoo au kinga dawa ya minyoo. Ukishampa hii dawa ya minyoo, then utakuwa umemsaidia yeye ili asiweze kupata minyoo, kwa sababu minyoo ndio huwa kisababishi cha magonjwa mengi, lakini pia huwa ndio wanao attack sana kuku. Kwa hiyo hiyo ni kwa ufupi ni ratiba ambayo inaweza ikakusaidia wewe na ikakuguide katika kumpa chanjo kuku kuanzia siku ya kwanza hadi mwisho. Kwa hiyo ni tumaini langu umejifunza, na kama bado hujasubscribe, ingia YouTube sasa hivi, andika Rubaba Imani, subscribe ili usiweze kupitwa na mafundisho yetu na mambo mengi mazuri. Naitwa Rubaba Imani, asante.